Habari gani tena mwanamichezo mwenzangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari moto moto za kimichezo, na kusihi tu endelee kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Bwana, leo nakupeleka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, Simba. Klabu ya Simba imeshtuka na sasa imeamua kumwandalia mkataba mnono nono kiungo wao Clatus Chama, ambao mkataba wake unaelekea ukingoni ukiwa umebakiza miezi 6 kumalizika. Awali kulikuwa na taarifa kuwa kiungo huyo angeweza kuachwa mwishoni mwa msimu kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utovu wa nidhamu, lakini kiwango alichoonyesha kati ya mechi dhidi ya Mashujaa FC na kimewafanya viongozi wa Simba na kocha mkuu Abdelhak Benchikha kupagawa na kukaa chini kumwandalia mkataba mnono Clatus Chama. Katika mchezo wa juzi, kiungo huyo aliweza kuchangia mabao mawili katika timu yake ya Simba dhidi ya Tabora United kwa kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 katika uwanja wa Ali Hassan uliopo Tabora, ikiwa ni mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Taarifa za uhakika zilizotufikia hapa mezani katika chaneli yako ya michezo kuwa uongozi wa Simba uko kwenye mipango ya kumwongezea mkataba mpya kiungo huyo baada ya ule wa awali kufikia tamati ukibakiza miezi 6 kumalizika. Taarifa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi inasema kocha mkuu pamoja na uongozi umekaa kujadili swala la Chama kuweza kuongezewa mkataba ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kwa upande wa mchezaji Clatus Chama amesema bado ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba wa miezi 6. Swala la kuongeza hilo anaamini ni swala lipo kwa uongozi pamoja na benchi la ufundi. Kikubwa anafurahia kuona amekuwa sehemu ya kuchangia ushindi wa Simba katika michezo miwili aliyocheza dhidi ya Mashujaa na dhidi ya Tabora United. Hiyo ni habari kutoka ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, inasema kwamba uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi upo katika taratibu za kuboresha mkataba wa Clatus Chama na kumwongezea mkataba mpya ikiwa amebakiza miezi 6 tu ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hivyo sasa Simba pamoja na Clatus Chama bado wapo katika mazungumzo kuhakikisha kwamba Simba inamwongezea mkataba Chama na Chama bado ataendelea kusalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wajimaliza mazima kwa Chama na sasa wapo tayari kumwongezea mkataba na kuboresha maslahi yake ili aendelee kubaki ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ikisema kwamba Simba pamoja na benchi la ufundi ama uongozi wa klabu ya Simba pamoja na benchi la ufundi upo katika harakati za kumwongezea Chama mkataba wake ili aendelee kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo.